Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, watu wamezunguka pote, wameenda huku na huku, huku na huku, huku na huku, mwisho wa siku wamerudi bwana kwenye pesa ambayo NANDY anakuwa anaingiza na ZUCHU anakuwa anaingiza. Nadhani asubuhi tumekuletea swala zima la ushindani wa mziki, ushindani wa kimziki kwamba ZUCHU mara anabebwa na record label, NANDY sijui anashughulika mwenyewe na nini na vitu kama vile. Sasa hivi waungwana bwana wamehamia kwenye mshahara ambao NANDY na ZUCHU unakuwa unaingia kwenye akaunti zao kwamba nani yuko juu. Nani yupo juu. Sasa huyu hapa anasema kwamba naona post iliyopita watu mmetoka mapovu kweli kweli. Sasa mnamfananishaje Zuhura na dadake NANDY jamani? Anasema kwamba NANDY akipata 1 milioni kwa wiki ni yeye mwenyewe kapambana mwenyewe na mapato yote yanayoingia yanaingia kwenye benki account yake mwenyewe. Lakini Zuhura akipata 2 milioni kwa wiki, pesa inayoingia kwenye kampuni inagawanywa kulingana na mkataba, cause hana umiliki. Diamond hawezi kutumia nguvu ya kupromoti mtu bure bure tu, never. Ndio maana Salamu SK, manake huyu ni manager sasa, akisema kwamba alisema ukitoka kwenye record label lazima ununue haki zako kama vile YouTube, Instagram na vinginevyo. Kwa hiyo muache kumpambanisha NANDY pamoja na Zuhura, hawalingani hata kidogo. Kwamba huyu ana maana ya kwamba NANDY akipata labda 1 million per 2 weeks, pesa yote ambayo inaingia kutoka kwenye ule wimbo wake inaingia kwenye akaunti yake mwenyewe, alafu yeye ndo anaanza kugawanisha. Lakini sasa kwa Zuhura, kutokana na kwamba yupo chini ya record label fulani, maanake ni kwamba ile pesa inaingia kwanza kwa record label, alafu yeye ndo anakatiwa fungu anapewa. Kwa hiyo ni vitu vili tofauti, kwamba NANDY anapata mwenyewe hela yake yote, lakini Zuhura inapita kwanza kwa Diamond. Ndio maana hata Gigy Money kipindi kile aliweza kufanya interview na kusema kwamba vipi bwana, ungependa uende kwenye record label ya Wasafi? Akasema hapana, mimi siwezi kwenda kule kwa sababu sijazoea kuishi maisha ya kushikiwa pesa. Yaani kwamba nikawe chini ya mtu ambaye anapokea pesa yangu alafu mimi ndo ananipa. Ilikuwa ni kidongo fulani hivi kwamba watu wengi wakaanza kuwacheka wakina Rayvanny, Mbosso, kina nani kwamba da, kwa wao wanashikiwa pesa. Maana yake ni kwamba pesa hawaipati wenyewe, bali inapatwa kwanza, inaenda kwanza kwenye kampuni, alafu ikishatoka kwenye kampuni basi inaenda kwa msanii husika. Huyu hapa anasema kwamba kumfananisha NANDY na msanii yoyote wa kike hapa nchini Tanzania kwa sasa hivi ni kama kumfananisha Diamond na Meja Kunta. Akasema kwamba anashangaa wanamfananisha msanii Arie, anasema kwamba anashangaa wanamfananisha msanii Arie aliyoko ndani ya record label na msanii anayejitegemea yeye mwenyewe. Ni kitu ambacho very very different. Kwamba anasema kwamba yani kumfananisha NANDY na msanii ambaye yuko ndani ya record label haiwezekani. Kwa sababu kwamba sasa ngoja nikupe faida ya record label moja, huwezi kuwa nominated Grammy kama hauna record label. Kwamba msanii kama hauna record label basi hauwezi ukabi nominated kwenye tuzo za Grammy. Lakini mbona kuna wasanii, kwa sababu pale kwenye tuliwaletea siku ile kwenye maelezo ya tuzo za Grammy kwamba mtu gani ambaye anaweza ka request, ni kwamba unapopeleka yale maombi yako, sifa zako lazima kuna vigezo ambavyo wanaviangalia, ni mtu mwenyewe au kampuni. Yaani walisema kwamba unaweza ukapeleka kama solo artist au kampuni, kwamba labda kama ambavyo wamepelekwa labda wamepeleka labda wasanii ambao wako kwenye record label ya WCB, maana yake pale wanakuwa wanatoa wasanii ambao wapo chini ya record label ile ambayo imejisajili kule. Lakini vile vile unaweza ukajisajili mwenyewe kama mtu, kwa sababu kuna watu wengi tu ambao hawana record label lakini wanafanya vizuri. Kwa hiyo inaruhusiwa pia. Kwa hiyo huyu amedanganya, au sio? Huyu mwingine anasema kwamba hakuna msanii anayesimama peke yake tu. Anasema kwamba hata huyo NANDY kuna watu wako nyuma yake, ndio wamemfanikisha mpaka alipofika sasa hivi. Eti amesimama peke yake ng'o. Unaona kwamba kuna mtu ambaye anaweza kusimama kwenye game peke yake akatoboa, kwamba hata huyo NANDY pia mpaka kufikia hapo kuna watu ambao wako nyuma yake. Kuna sababu kwamba baada ya ZUCHU kumzidi NANDY kimziki, unaanza kulinganisha hela baada ya mwaka tu ZUCHU atakuwa bilionea. Sijui mtamlinganisha na NANDY kwa lipi? Sasa kwamba kabla ya hapo wakati anaanza mziki alikuwa anajitegemea pia. Msitake watu waongee mazito bwana. Marehemu hatajwi kwa mabaya, niishie tu hapo. Unaona kwamba huyu hapa amejaribu kugusia kwamba kipindi NANDY anatoka alishikwa mkono na Ruge. Kwa hiyo kusema kwamba NANDY katoboa mwenyewe ni kitu kigumu kwa sababu alishikwa mkono na Ruge. Tukaona pale alikuwa anasapotiwa sana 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 hadi sasa hivi anasapotiwa sana na Clouds Media. Kwa ni watu wengi ambao wako nyuma ya NANDY mpaka kuja kufika pale alipo, au sio? Msanii ambaye labda tunaweza tukasema kwamba alitoboza mwenyewe, hata Diamond mwenyewe alishikwa. Kwa hamna mtu ambaye hakushikwa mkono bwana, huo ni uongo. Kuna huyu hapa anasema kwamba wakati anapromotiwa na Clouds na kuandaliwa matamasha kibao na Ruge, umesahau bwana, mbona? Kwa sababu kwamba umesahau, lakini wakati mwingine ni chuki tu zinawasumbua kwamba wamesahau, lakini wakati mwingine ni chuki zinawasumbua. Kwa sababu kwamba aliyekudanganya nani? Khaligraph Jones amechaguliwa na hayuko kwenye record label yoyote kuwania tuzo za BET. Kama nilivyokwisha kuambia kwamba msanii kuwa katika record label si kwamba eti ndio inakufanya wewe uweze kuwania matuzo, hapana. Msanii hata kama uko nje ya record label unawania tuzo. Diamond amepata tuzo nyingi sana na alikuwa hana record label, hadi amekuja kuipata record label, tayari ana matuzo mengi tu kibao. Huyu mwingine anasema kwamba mkimaliza mtasema hivi, kwani huyo si alipambaniwa na marehemu ndo akatoka. Huyu hapa akasema kwamba acha kukurupuka, kama hujaelewa topic funga bakuli. Sikuzungumzia kumtoa msanii hapa, Ruge kamtoa msanii wa kike, akatoa wasanii wa kike wengi sana. Nazungumzia mapato ya YouTube views. NANDY anachukua full cause ni msanii anayejitegemea. Zuhura yeye yuko katika record label, mapato yake wanagawanya kulingana na mkataba wao. Anasema kwamba ukishasoma hii reply na kwamba na kusindikiza na block ili siku nyingine ukatukanie matusi yako huko. Unaona kwamba huyu anasema kwamba yeye hajasema kuhusiana kutoka msanii, yeye anasema kuhusiana na wasanii kumiliki pesa, au sio? Yaani mapato, kwamba mapato ya ZUCHU na ya NANDY, nani ambaye anapata mshahara mkubwa? Kuna sasa kwamba kujitetea kwingi kwa vile mnaona NANDY kazidiwa. Huo ndo kweli, ZUCHU ana talent kuliko NANDY bwana. Kwa sasa kwamba waambie kama huyo ZUCHU anajiweza atoke WCB, aache kutegemea mashabiki wa Diamond. Kwamba kama ZUCHU kweli anajiweza ajiondoe katika record label ya WCB, aache kutegemea mashabiki wa Diamond. Kumbe Diamond anamkubali kwamba ana mashabiki wengi, au sio? Kwa sasa kwamba I think ifike muda tuache kupambanisha au kulinganisha wasanii hususan wa kike. Ni ngumu zaidi kwao kutoka ukikompea na wa kiume. Ndivyo mfumo ulivyo duniani kote. So tuwaache tu kila mtu apambane kwa anavyojiona, kwa ambavyo anaona inafaa. Anasema kwamba cha muhimu enjoy good music. Anasema kwamba wote wana talent, haijalishi mtu ametoka kwa njia gani, as long as anapata kidogo ambacho anakiingiza ishatosha kabisa. To enjoy jamani good music. Kwamba usiangalie mapato, ikiwa kila mmoja katoka kwa njia yake basi haipaswi hata kuwalinganisha. Kwa sababu kwamba NANDY ana lebo kubwa sana wakati Zuhura ana single song, hata kama album. Kwamba NANDY ana lebo kubwa sana wakati Zuhura ana single song, hata album hana. Wasafi wakamchukua ghafla, atabaki hana kitu. Acheni NANDY huko juu bwana. Sijui ana maana gani. NANDY ana lebo alafu NANDY au NANDY hana lebo. Kwa sababu kwamba shida ni wapuuza wajielewi. NANDY ni jeshi la mtu mmoja, hategemei fan base ya bosi wake, hategemei fan base ya bosi. Huyo ZUCHU angetoka asimame na yeye kama ambavyo NANDY amesimama. Hizo tarabu zake sijui hata kama mngemjua huyo ZUCHU, hata Maua Sama wala Ruby si wa kufananishwa naye. Anasema kwamba nishasema hata Rayvanny na Harmonize ni vitu viwili tofauti. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.